Haya ya wewe kuzungumza nasi yamefika. Masaha ambayo unawaita wadhambi wote wapate kutubu na kuokolewa umefika. Tusaidie kufanya maamuzi kwa ajili ya umilele. Tusaidie kuisikiza sauti ya Bwana, Roho wa Bwana anaposema nasi wakati huu. Kwa jina la Yesu Kristo, amina. Sasa turudi kwenye kitabu cha Yoshua, ile sura ya pili na lile fungu la 11. Tuanzie kwanza fungu la 10 na kisha 11 tutaisoma baadaye. Neno la Mungu linasema, maana tumesikia Bwana alivyo yakausha maji ya bahari ya Shamu mbele yenu hapo mlipotoka Misri. Tena mambo hayo mliyowatendea wafalme wawili wa Waamori waliokuwa huko ng'ambo ya Yordan, yaani Sihoni na Ogu, mlio waangamiza kabisa. Alafu fungua pamoja nami kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 135, ule wimbo, na kisha tusome ubeti wa 10. Huu wimbo unasema, aliwapiga mataifa mengi, akawaua wafalme wenye nguvu, Sihoni mfalme wa Waamori na Ogu mfalme wa Bashani na falme zote za Kanaani. Alafu tumalizie ule wimbo 136 na ule ubeti wa 17. Yeye aliyewapiga wafalme wakuu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akawaua wafalme mashuhuri, kwa maana fadhili zake ni za milele. Sihoni mfalme wa Waamori, kwa maana fadhili zake ni za milele. Na Ogu mfalme wa Bashani, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akaitoa nchi yao iwe urithi, kwa maana fadhili zake ni za milele. Urithi wa Israeli mtumishi wake, kwa maana fadhili zake ni za milele. Sasa mnaweza kufunika Biblia zenu kwa dakika hizi chache zilizosalia tuweze kumsikiliza Bwana akizungumza nasi. Mtafsiri lugha za alama, Mungu akubariki sana. Unafanya kazi kubwa, Mungu akubariki. Sasa ninawakaribisheni wote, hata wale ambao wameingia muda sio mrefu, karibuni sana. Karibuni kwenye ibada na washiriki wote karibuni. Sura ya pili ya kitabu cha Yoshua. Yoshua anawatuma wapelelezi kwa siri. Wangapi? Wawili. Hawa ni wanaume. Sio wanaume tu, hawa ni askari wa jeshi la Israeli walio tayari kuhatarisha roho zao kwa ajili ya jeshi na kwa ajili ya Mungu wao. Natamani uelewe ya kwamba wewe kuwa Mwadventista Msabato ni kana kwamba ni kuhatarisha roho yako, maisha yako kwa ajili ya Yesu Kristo kufanya chochote anachokuagiza. Lakini baadhi yetu tulio Waadventista wa Sabato hatuko tayari. We are not ready kufanya kile Bwana anachotuagiza. Mambo yanapotokea kanisani tunaanza kureason, kwa nini? My dear brother and sister, hawa watu hawakuargue kabisa na Joshua. Kwa nini unatutuma? Kwa nini sisi? Wako watu katika mkutano huu Mungu anawachagua kama hawa maaskari. Hapa Biblia imesema ni wanaume, lakini je, Biblia inasemaje? Wanawake ni jeshi kubwa. Hata wanawake hawajaachwa nyuma. Anawaambia nendeni kwa ajili ya utume duniani. Hawa wanaume wanatembea. Nitawakumbusha tena. Ukisoma sura ya 13 ya kitabu cha Hesabu, ilikuwa ni mara ya kwanza Musa, Mungu anamwambia, hey, Musa, tuma wapelelezi. Wapelelezi wanaondoka, wanakwenda kuipeleleza nchi ya wapi? Jamani, hatuko pamoja? Hey, jibuni sasa wachungaji tunapenda hiyo response eh? Mkisema tunajua we are together. Anawatuma wakaipeleleze nchi. Wale watu wanakaa siku ya kwanza, ya pili, hatimaye 40 wanakamilisha misheni yao, wanarudi na habari. Wanaporudi wanamwambia Musa, tumerudi, tunamshukuru Mungu ni mwema. Mungu ni mwema mno, ametulinda, ametusaidia, hatujadhurika kwa chochote. Naamini wengi wetu tuko hivyo pia, tukipewa nafasi nasema jamani, kwa kweli namshukuru sana Mungu, amenilinda mimi na familia yangu. Mwanangu amesoma, mwanangu amehitimu, majuzi hapa tumefunga ndoa. Mungu ni mwema, Mungu ni mwema. Hiyo ilikuwa ni habari njema, ndiyo, lakini ingesaidia kitu gani? Sikiliza, Biblia inasema, na baadaye wakasema, lakini ile nchi tuliyoipeleleza, halo, ile nchi tuliyoipeleleza si njema. Ninyi mmesema tunamshukuru Mungu tumerudi tena. Anasema si njema. Ninajua sometimes watu wanasimama wanasema hiyo project itatua tu, hiyo hamna chochote. Lakini laiti mngejua kwamba hata hayo pia Mungu anatamani kwa ajili ya kazi yake, mngefanya. Watu wanamtazama Musa, wanasema wewe Musa haukwenda huko Kanaani, isipokuwa hawa walikwenda Kanaani. Je, tumsikilize nani? Hawa au tuwasikilize wewe pamoja na viongozi wengine? Musa ananyamaza kimya, na kisha watu wanamwambia, sisi tumeapa. Najaribu kuwaza kwa kibinadamu. Wako watu wanasema haki kabisa, mama yangu aliyenizaa, hilo jambo siwezi kufanya. Ninaamini hawa Waebrania wanasema ninaapa kabisa, hey, huko Kanaani siendi. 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 Kwa hivyo Yoshua akiwatuma hawa wapelelezi wawili, analicall kile ambacho kilifanyika kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 13. Watu wanaandika masomo waandike kichwa cha habari kinasema tumesikia. Na mimi sio mchungaji wa kutumia hizo topic, sasa sijui Mungu aniongoze anisaidie. Mara nyingi natumia tu text kuhubiri. Anapowatuma hawa wanaume wanatembea. Wanapotembea wanafika jioni kwa mwanamke mmoja ambaye amevaa mavazi ya kikahaba. Yuko hapo anasema, jamani, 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 karibuni. Si mnasoma kile kitabu cha Mithali, anasema nilichungulia dirishani nikamuona kijana mmoja mpumbavu ambaye alisimama. Si mnakisoma hicho kitabu, mnajua hiyo habari. Jamani, hatuko kwenye darasa la ubatizo hapa.
Tuendelee. Wakamwambia njoni, ingieni, ingieni nyumbani mwangu. Na wana wenyewe wakaingia nyumbani mwake huyu Rahabu. Ni utume sasa, maana hawa wametumwa kwa ajili ya kupeleleza nchi. Ndipo ninaanza kuwaza, kumbe kuhubiri na habari ya utume haichagui tu waliovaa nguo ndefu, haichagui tu wale waliovaa tai, hata wale walio na pensi, Hao pia Mungu anahitaji wafikiwe. Anahitaji wafikiwe. Nikiwa nahubiri hili somo, mahali fulani nikimhubiri tu Rahabu, ninaanza kufikiria ya kwamba huyu ni mwanamke, si ndio? Jamani, si ndio? Nimesema jamani, mwe mna respond eh? Huyu ni mwanamke tayari yupo hapo ndani. Ndani mwake kuna kitu gani kwa mfano? Unafikiri Rahabu atakuwa na vyumba 10? Eh? Hana vyumba 10, ana chumba kimoja tu. Kuna kitanda. Yamkini kuna kochi moja la mtu mmoja. Basi. Dada ulioko hapa ama mshiriki ulioko hapa una chumba kimoja, usiogope kuwakaribisha watu wa Mungu. Watakuja tu kwako, hata kama watakaa kitandani wakae, lakini usiache kuwakaribisha. Hata mimi mchungaji nitakuja, ukiniita nitakuja tu, wala sitosema lazima uwe na vyumba zaidi ya kimoja. Anapofika Rahabu, bila shaka tufikirie pamoja kwa wazo la kibinadamu, anawauliza ni nani atakaye anza? Sasa tusome Biblia kwa kufikiri. Hao watu wanamwambia subiri kidogo, subiri kidogo, sisi ni Waebrania wa uzao wa Ibrahimu. Anapoambiwa sisi ni Waebrania, moja kwa moja Rahabu haanzi mambo mengine tena. Rahabu anasema tumesikia habari za Mungu wenu. Tumesikia. Kahaba. Yesu. Kahaba anaweza kusikia habari za Yesu pia. Ninajiuliza, je, kahaba anaweza pia kuruhusiwa kusikiliza mambo ya Mungu matakatifu? Kahaba angewezaje kusikia? Ikiwa zamani kwa Waebrania mtu kahaba alikuwa ni najisi. Najisi. Ukigusana na mwanamke hata akiwa katika siku zake, wewe ni najisi, lazima utengwe nje. Na kisha jioni uoge, uvue hizo nguo kabisa. Mungu, kwa nini unaruhusu hata kahaba waingie nyumbani mwake? Wako watu wananitazama na wanasikiliza hubiri hili. Bila shaka kwa sababu ya tabia yake alikata tamaa, alihisi Mungu asingezungumza naye tena. Lakini mchana wa leo Mungu anazungumza nawe. Anazungumza nawe. Rahabu anasema tumesikia. Ninawauliza, mimi nikisimama hapa kama Mkristo, je, kile ninachokifanya watu huko mtaani wanasikia habari gani? Mimi ninayesimama hapa kuhubiri, je, watu wakisikia ni nani anahubiri? Ni mchungaji Nashon. Je, watu wanasikiaje? Matendo yangu. Matendo yangu. Sisi ni Wakristo, lakini tabia zetu na matendo yetu watu wanayaona tofauti. Mungu atusaidie. Kile tunachokisema na tukiishi.
Tunamhubiri Yesu na tuishi kama Yesu. Kama tunahubiri kuhusu uaminifu na tuishi kama uaminifu. Alafu haishii hapo, Rahabu anasema tumesikia jinsi Mungu alivyokausha maji ya bahari ya Shamu. Rahabu, unataka kusema kitu gani? Katika historia Waebrania wana mambo makubwa mawili ya kukumbuka nyakati zote. Tukio la kwanza ni lile la kutoka Misri na kuingia nchi ya Kanaani. Rahabu anaposema tumesikia Mungu alichotenda, ninawauliza tena watu wa Mungu tulioko hapa. Musa alitoka na watu wangapi Misri? Biblia husema watu 600,000, lakini ni zaidi ya milioni 2. Wengi zaidi, watoto wa Misri wenyewe, wale wa njiani na wenyewe walikuwa ni wengi. Baadaye Mungu akasema hiki kizazi hakita irithi nchi ya Kanaani kwa kuwa hawaniamini. Nitainua kile kizazi, watoto wao ndio nitakaowarithisha nchi ya Kanaani. Sasa nikuulize, hawa waliokwenda kwa Rahabu walikuwa ni watu kundi gani? Lile kundi la kwanza ama kundi la pili? Jamani mjibuni sasa. Kundi la pili. Anawaambia nimesikia kile Mungu alichokitenda. Wakati huo Mungu anafanya walikuwa ni wadogo. Wanakumbushwa kile Mungu alichowatendea. Nikiwatizama nyuso zenu, wengine ni Waadventista wa Sabato tangu wakiwa wadogo. Waliwaona wazazi wao Mungu akitenda mambo makubwa. Waliwaona wazazi wao wakitoa mali kwa ajili ya kazi ya Mungu, wakialika na kuwakaribisha wageni, wachungaji kulala majumbani mwao. Leo ninawakumbusha pia, wako watu walitoa mali zao. Rahabu anawakumbusha kile Mungu alichotenda. Mungu alitenda kitu gani? Wana wa Israeli walipokuwa wametoka Migdoli, wakafika Paithirosi, wakakaa hapo, na baadaye Farao akasema, akapatwa na wazimu, nitawafuata Israeli. Anapofika Israeli wanaona jeshi linakuja. Hakuna way to escape. Hakuna. Israeli wanalia. Wanalia. Mungu umetuacha. Ninahisi na wewe pia wakati mwingine unaomba na kusema Mungu umeniacha. Wanaona there is no hope to be saved. There is no way. Wanalia na baadaye wanageuka kwa Musa, wanamwambia Musa, hapakuwa na makaburi Misri, hata tufe hapa jangwani. Ndipo Musa anamlilia Mungu pia. Kiongozi ulioko hapa, na wewe baba na mama mnaonitazama, wewe ni kiongozi wa familia. Je, mambo yakienda tofauti pale watu wakikushutumu, watoto wako wana tabia mbaya, mume wako ana tabia mbaya, mke wako anafanya hiki, je, wewe kama kiongozi unafanya nini? Musa kuwatazama Israeli wanalia na yeye alie, alisema yuko yule aliyetutoa, nimpelekee jambo hili. Tumebeba mambo badala ya kuyapeleka kwa Yesu. Petro anasema huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Musa anapomwendea Mungu, ndipo Mungu anamwambia Musa, waambie wana wa Israeli wasonge mbele, kwa kuwa hao wa Misri waliowaona leo hawatawaona tena. Bahari ya Shamu ilikuwa ni kizuizi.
Kizuizi cha wana wa Israeli kukrosi kupita tena kwenda upande wa pili kilikuwa ni kizuizi. Na mimi nataka nizungumze na wewe, ni nini kizuizi ulicho nacho? Ni nini kimekuzuia kusonga mbele au kuishi maisha matakatifu? Ni nini? Ni nini kizuizi? Bahari ya Shamu ilikuwa ni kizuizi cha wana wa Israeli wasipite. Ninaona ni shetani aliileta hii bahari. Aliamua kuwafanya watizame bahari kama hakuna tumaini tena, badala ya kumtazama Yesu. Watu wa Mungu, leo tunaangalia matatizo badala ya kumtazama Yesu. Yesu anazo nguvu zaidi ya matatizo yetu. Hatuna matumaini. Washiriki wakija kanisani wanakuja, lakini wakiimba wanaimba, lakini mioyoni mwao wana vilio na misiba na matatizo wameyabeba. Laiti mngembeba Yesu kama tulivyoyabeba matatizo yetu, leo Yesu angekuwa kila wakati tukiimba niimbe pendo lake, niimbe pendo lake, maana Yesu ana uwezo, angeondoa vizuizi vyote tulivyo navyo. Ikiwa Mungu aliondoa bahari ya Shamu, hata siwezi kuelezea vizuri kwamba ile bahari eti Mungu aliyekuwa mbele ya wana wa Israeli akiwaongoza wakati wa mchana na usiku, Biblia inasema wakati huo Mungu lile wingu likaja nyuma, alafu kuwazuia adui zao wasifanikiwe kuwakamata. Huko wakati bila kujua, Yesu huja kila wakati, kila wakati, kila wakati tunapolia kwa ajili ya msaada kutoka kwake. Lakini ni washiriki wangapi tunapokutana na vizuizi tunamlilia na kumuita Yesu? Rahabu anawakumbusha, mnakumbuka? Na mimi nataka niwakumbushe watu wa Mungu tulioko hapa, hebu tuwaze kwa usiku mmoja, single night, single night, wangewezaje kuwa saved? Ndipo Rahabu anawaambia, Mungu wenu ni Mungu mwenye nguvu asiyeshindwa, wala he cannot be compared with anybody. Na kisha wakiwa bado hawajui, wanasema hata huyu kahaba pia unajua habari hizo. Anawakumbusha, anawaambia kitu kingine tena, tumesikia jinsi Mungu alivyotenda kwa hao wafalme wawili, Sihoni pamoja na Ogu. Rahabu anawakumbusha kile kilichoandikwa kwenye Hesabu 21 na kwenye Torati sura ya kwanza, ya pili na ya tatu. Anawaambia huyo Sihoni ambaye alikuwa ni mfalme hodari. Biblia kwenye kitabu cha Mwanzo 6:4 anasema walikuwepo Wanefili. Wanefili hauwezi kuwafananisha na watu wa aina yoyote. Hata wale wanaocheza NBA wale warefu walikuwa wafiki hata kwao. Niliwaona watu kutoka South Sudan warefu wakati nikiwa chuo, lakini Biblia inasema Wanefili walikuwa ni warefu zaidi. Si tu walikuwa ni warefu, walikuwa ni mapande ya watu, alafu ndio waliokuwa watawala wa wakati ule. Kwa hiyo Israeli wanapotumwa kwenda Kanaani, wanarudi na habari, wanasema tumewaona majitu ambao tuliposimama na wao tulionekana kama mapanzi. Kwa hiyo hatuwezi kwenda, hatuwezi kwenda. Wapendwa, kwako watu wangetamani kumpokea Yesu, lakini wanapotizama wanasema, je, nitaacha jambo hili kweli? Je, nitaacha kweli tamaa? Je, nitaacha uongo kweli? Mbona nashindwa kila wakati? Ogu, Biblia inasema kitanda chake kilikuwa ni futi 13 na pointi 5.
Na kilikuwa ni kitanda ambacho kilikuwa kimewekwa madini kwa wakati huo ya shaba na chuma. Ogu akisimama, watu walikuwa wanaogopa, wanakimbia. Ni mfalme ambaye Biblia inasema alikuwa na miji 60. Hiyo ni miji iliyokuwa kama ile ya Yeriko, ina kuta ndefu zimezingirwa. Miji 60 ndiye mfalme wake. Lakini alikuwa pia na miji mingine ambayo haikuwa na hizo kuta, miji mingi isiyo na hesabu. Alikuwa ni mtu ambaye hata adui zake walikuwa wanamuogopa. Israeli wenyewe walikuwa wanaogopa. Biblia mahali fulani inazungumza habari ya ushirikina na uchawi, ya kwamba hata katika siku za Ayubu walisema hao magiants ni kana kwamba ni roho za wafu waliokufa wakaja, kwa hiyo wana nguvu kuliko wanadamu wengine wowote. Watu waliwaogopa. Ndio maana tukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza 17, Israeli wanamuona Goliati wanakimbia, wanakimbia, wanakimbia. Ni kweli wanakimbia kwa sababu ya kuogopa kwamba Goliati sio mtu wa kawaida. Lakini Rahabu anawaambia eti hao watu waliokuwa wa kuogopwa mno, hao watu Mungu aliamua kuwaondoa kwa ajili yenu. Mungu aliwaondoa vipi? Walipovuka karibia kabisa na mto Yordan, Mungu akamwambia Musa, sikiliza, wewe andaa jeshi, maana Sihoni atatoka kuja kupigana na wewe. Nenda, maana nimemweka kwa ajili yako aondoke na nchi yake muimiliki. Na kisha baada ya kumpiga Sihoni, Mungu akamwambia, na Ogu na yeye wala usimwache. Anapokwenda kwa Ogu, Ogu anakuja na watoto wake na jeshi lake, kila kitu alicho nacho na uchawi waliokuwa wakiutumia, maana alikuwepo miungu ya vita ya wakati huo. Lakini pamoja na hiyo miungu, eti Mungu Elohimu, Mungu wa Israeli akashinda. Israeli walikuwa ni wachache tu, sio watu wa vita, lakini wanaye Mungu wa kweli, mweza wa yote, Mungu mfanya miujiza, Mungu anayeokoa. Walikuwa pamoja naye. Ninawaza kumbe hata kijana mdogo akiwa na Mungu aweza kufanya mambo makubwa. Nilipobatizwa nilikuwa tu kijana mdogo mdogo. Niliwaona wengine wakisema, mimi nitabatizwa nikizeeka, mimi nitabatizwa nikioa. Niliwaona watu namna hiyo wakisema, mimi nitabatizwa baada ya kupata ajira. Walisema, lakini maneno yao hayakunifanya nisibatizwe kwa sababu ya wao kusema tofauti. Niliamini pamoja na Mungu ninaweza kusimama hata mwisho wa wakati. Watu wa Mungu mlioko hapa, pamoja na Mungu, hata kama utakuwa ni kijana mdogo wa namna gani, pamoja na Mungu waweza kufanya mambo makubwa. Vita ilipopiganwa, Biblia haisemi ni Israeli walishinda, bali ni Mungu aliyeshinda. Ni Mungu aliyeingia katikati ya jeshi la Israeli kuwapiga hawa Waamori kwa ajili ya jina lake, akashinda. Eti Rahabu anasema tumesikia habari za huyo Mungu. Ikiwa Rahabu alisikia, nitawauliza alisikia kwa namna gani? Alisikia kwa namna gani ya kwamba yuko Mungu aliyetenda mambo makubwa namna hiyo? Kumbe hata mataifa tunaoishi hawajui chochote kuhusu Mungu. Hushuhudia kazi za Mungu kila siku katika maisha yetu. Hushuhudia jinsi Mungu anavyofanya kazi. Akiwaambia wale watu, wanamwambia basi tuko tayari kukwambia uungane pamoja na sisi. Je, uko tayari? Wanamwambia ndiyo, si mimi tu bali na nyumba yangu yote tunakubali kuwa Waebrania.
Ukisoma kwenye kitabu cha Ruth sura ya 4 ile fungu la 21 unamkuta Rahabu ameolewa na mwanaume mmoja anaitwa Salmon, mtu aliyekuwa kahaba. Anawezaje kubadilika akawa ni mtu mwema na mrithi wa uzima wa milele? Ndipo ninapokumbuka kitabu cha Waefeso 2:8 anasema, maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hayo haitokani na matendo yetu, bali ni kuwa na imani kwa Yesu pekee. Kumbe hata wazinzi, wezi, makahaba, kwa neema ya Yesu wanaweza kubadilishwa. Neema ni kitu gani? Neema ni zawadi. Hiyo haiji kwa sababu umefunga. Hiyo haiji kwa sababu unatoa sadaka. Hiyo haiji kwa sababu unawahi sana shule ya Sabato. Hiyo haitolewi kwa sababu wewe ni mkamilifu na shika amri 10 za Mungu. No! Neema ni zawadi ya Mungu kwa ulimwengu wote, ambaye anasema kila aniaminie mimi hataokoka na asiyeamini ataangamia. Ni nani mchana wa leo ambao wangetamani maisha yao Mungu awasaidie yabadilishwe kama alivyombadilisha Rahabu? Wako washiriki ndani ya kanisa wametembea na dhambi kwa muda mrefu, lakini pamoja na hizo dhambi walizonazo wamesahau ya kwamba Biblia inasema aliwaita waliokuwa wa dhambi, akawabadilisha, akawafanya kuwa watu wake, na kisha akawatuma akawaambia nendeni. Alimbadilisha yule mwanamke aliyekuwa na wanaume watano kisimani, akabadilika akaenda kuwa mhubiri wa Injili na watu wakaokoka. Tusimame. Ikiwa ungesahau chochote katika ibada ya siku ya leo, mambo haya matatu ni ya muhimu usiyaache. Mungu siku zote hufanya yeye mwenyewe, si kwa ajili ya mwanadamu. Asiwepo hata mmoja atakayesema pasipo mimi hicho kitu hakiwezi kwenda. Mungu aliwatoa Israeli kwa ajili yake yeye mwenyewe kwenda nchi ya Kanaani aliyokuwa amemwandalia tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, akimwambia Ibrahimu, nitawapatia uzao wako. Mungu amewachagua. Amewachagua kuwapatia nchi. Amenichagua mimi, amekuchagua wewe kukupatia nchi ya Kanaani ya mbinguni. Ni nani atakayekuwa tayari ili Yesu anaporudi mara ya pili, mtu huyo awe pamoja na Yesu katika nchi ya ahadi? Kama yuko mtu wa namna hiyo anatamani Yesu anaporudi, maana alimwandalia nchi, aurithi uzima wa milele. If there is no one here, anaweza kunyosha mkono. Hata kama uko mbali unanifuatilia, unaweza kunyosha mkono. Bwana anatizama hata uko mbali. Bwana awabariki. Bwana awabariki. Bwana awabariki. Shusheni mikono. Lakini jambo la pili, walikutana na kizuizi wana wa Israeli. Usiku ule walilia machozi. Walilia. Ninatamani kusema lakini basi muda wetu hautoshi. Walilia, walilia, walilia. Walihisi hakuna msaada. Yawezekana unaumwa. Yawezekana unateseka. Yawezekana unahitaji fedha au masomo ama chochote, unalia na hakuna chochote, hakuna chochote, hauoni chochote, hauoni tumaini, hauoni. Lakini usiku ule Mungu alipotizama Akawaona wamesarenda. Kusarenda sio ile kusema Mungu nipatie, lakini ni kusema Mungu ni wewe uliyenifikisha mahali hapa. Hiyo ndiyo kusarenda. Sio Mungu nipatie, ni kumwambia Mungu ni wewe uliyenifanya niwepo mahali hapa. Nikiwa shule tunaenda kufanya mtihani. Hiki kisa napenda sana kukisema kwa sababu Mungu nilimuona. Ni mtihani umefika. Huyu mama ana fedha. Amekwenda ofisini, ameambiwa atalipwa fedha. Wanamzungusha, lakini najua ni shetani, tulikuwa katika pambano. Ananiambia mwanangu omba, pray, omba. Namwambia mama sina hata nguvu. Sina hata nguvu za kuomba. Where is God? Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi Mungu? Yamkini wengine pia mpo katika vizuizi, mnasema yuko wapi Mungu? Mbona ingilii kati? Mbona mponyi mme wangu? Mbona niponyi mimi? Where is God? Unalia. Unalia. Umeachwa, unalia. Mungu yuko wapi? Watoto hawajaenda shule, unalia. Mungu uko wapi? Kusurrender ni kusema you are the one. Wewe ndiye uliyenifikisha mahali hapa. Mungu nisaidie. Wana wa Israeli ndivyo alivyomlilia Mungu na kusema ni wewe umetuleta hapa. Utatuacha tufe? Utatuacha tufe? Mungu alipotazama akasema watu hawa sasa wamenitegemea mimi. Kuna tofauti kati ya kutegemea na kutumaini na kuamini. Ni vitu tofauti. Kuamini ni kuwa na hakika, ni bayana ya mambo yasiyotarajiwa, ndiyo imani. Wakati ule nikiwa sijui chochote, nimemwambia Mungu hata kanisani siendi. Mungu, kesho ni Jumamosi, siendi kanisani. Najua kuna wengine mnasema na kanisa lao siendi. Na kanisani siendi, nitaendaje hivi? You are not alone. Nilikuwa kama wewe kwenye kipindi hicho. Namwambia Mungu, umenileta Uganda kusoma, mbona unisaidii? Lakini Mungu akaniambia, mwanangu, ninajua, ninajua. Mungu alifanya maajabu. Pesa mafuriko. Pesa mafuriko. Pesa mafuriko. Kiasi kwamba nikahama mahali ambapo nilikuwa nikilipa, nikasema na mimi nataka niishi gorofani. Nikaenda nikaishi gorofani, nyumba ya 800,000 kwa mwezi. Maana Mungu amefanya mafuriko. Mpendo ulioko hapa, vijana wenzangu mlioko hapa, wanandoa wenzangu mlioko hapa, viongozi wenzangu mlioko hapa, na watoto na wote wanaotutazama, Mungu aweza kufanya hata kama ni kwa usiku mmoja, hata sasa ana uwezo wa kufanya kwa ajili yako. Jambo la tatu, Ogu na Sihoni walikuwa ni majitu, giants, terrible ones, terrible ones. Ukimwona unaogopa. Ukiambiwa Ogu huyo, watu wanakimbia. Yawezekana Ogu wako ni tamaa, Ogu wako ni magonjwa, Ogu wako ni ushirikina, Ogu wako ni mambo yasiyofaa, ni wizi. Lakini eti Mungu aliwaua katika pambano la siku moja, Ogu na watoto wake na wanajeshi wote na watu wote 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 kwa ajili ya wana wa Israeli. Laiti Waadventista wa Sabato wenzangu tulioko hapa tungejua ya kwamba Mungu, he is ready to do anything kwa ajili yako, kwa ajili yako wewe uliyemkiri na kusema yes I believe, yes I do, yes I surrender, You are my savior, you are my father, you are my everything in this world. You are my everything. Mungu anangoja kuona hayo. Akiona hayo anafanya. Hata kama yako mambo makubwa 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 kiasi gani. Kama yuko mtu anapitia changamoto, Rahabu aliwakumbusha akamwambia, tunajua, tunajua. Naomba nisome fungu la mwisho la 12 la kitabu cha Yoshua, Yoshua 2:12. Rahabu anawaambia, anasema basi sasa, amini fungu la 11, sorry. Na mara tuliposikia hayo, mioyo yetu iliyeyuka, wala haukusalia ujasiri wowote katika mtu awaye yote kwa sababu yenu, kwa kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu katika mbingu juu na katika nchi. Ile fungu la 10 la 9 linasema, akawaambia wale wanaume, mimi najua ya kuwa Bwana amewapa ninyi nchi hii, na ya kuwa hofu imetuangukia mbele yenu, na ya kuwa wenyeji wote wa nchi hii wameyeyuka mbele yenu. Watu wa Mungu, tunamaliza ibada sasa hivi. Shetani hata sasa atayeyuka kwenye maisha yako baada ya kuona umesurrender vyote kwa Mungu. Ogu alikuwa ni uchawi, ni ushirikina. Nikisoma habari zake, we have no time to talk about him, lakini alikuwa ni mtu wa kutisha. Wengine mmetishwa na uchawi, uchawi na majina ya huko kwenu. Wengine mnasema watu wanatutumia si vitu gani, wametufunga na vitu gani. Lakini nataka nikwambie, ikiwa utasurrender, hakuna uchawi utakao kushinda. Hakuna. Hata kwenye biashara hakuna. Kama yuko mtu wa namna hiyo anasema, Yesu, ninajitoa yote kwa Yesu, yote kwa Yesu. Kama yuko mtu anasema, Mungu nisaidie leo, huu sio ubatizo, ni wa kusema Yesu, ninasurrender kwako, ingilia kati. Kama uliweza kunileta leo kanisani, you are able, you are able. Mungu anafanya, anasema kwenye kitabu cha Mathayo 19:27, anasema, je, kuna neno gani gumu la kumshinda Mungu? Kuna neno gani? Kama yuko mtu mwenye changamoto anahitaji Mungu amsaidie changamoto yake, huyo mtu siaje tu sasa mbele, aje. Naomba mashemasi watoe hilo sanduku. Praise team, nisaidie kuimba ule wimbo, maana mna vitabu vya nyimbo. Kila ambacho Bwana anakugusa moyoni, tunakwenda kwenye maombi kumuita Bwana, Bwana njoo, tumesurrender kwako. Njooni, Yesu anawaona. Hata yule aliyoko mbali anaweza kuamini.
Yesu moyo wangu ni wake, nimevutwa na upendo kwa hiyo
Hata kama utashindwa, basi unaweza tu kupiga hatua moja tu ukabaki hapo hapo.
yote kwa Yesu,
Yote kwa Yesu.
yote kwa Yesu, upendo wako ushinda, Yesu natoa.
Tusubiri, tusiimbe. Wale mliokuja, ahadi ni hii. Usiku ule Yesu aliwavusha Israeli.
Siku ile Yesu alimpiga Ogu na Sioni na kuwapatia nchi ya wana wa Israeli, ambao kabila ya Reubeni, Gadi pamoja na Manase ndiyo wakaimiliki. Alafu Yesu alichokifanya ni hiki. Anapofanya sio wa kukaa kimya. Watu anaruhusu wajue ya kwamba yeye ni Mungu mweza wa yote. Yeriko walijua na wakawa tayari kusema hata nchi yetu pia tunawapatia ninyi. Yamkini kuna vitu vilichukuliwa kwako. Mungu anapotenda anasema hivyo vitu anavirejesha. Wito wa pili, katikati yetu tuliokuja, inawezekana yuko mtu ameharibu njia yake, hakumjua Bwana, aliishi maisha mabaya kama Rahabu, lakini mwisho anasikia ujumbe, anasema kama Rahabu alibadilika, akaacha uasherati, akaacha ulevi, kumbe hata mimi Mungu aweza kunisaidia. Kama yuko mtu wa namna hiyo, anyoshe mkono, mimi nataka nimshike mkono. Anasema niko tayari sasa, niko tayari, nahitaji kufanya upya tena maisha yangu kwa ajili ya Yesu kama Rahabu kwa njia ya ubatizo. Kama yuko mtu wa namna hiyo, kama yuko mtu wa namna hiyo, tuimbe beti la pili, yote namtolea Yesu. Kama yuko mtu wa namna hiyo katikati yetu, anasema niko tayari. Yawezekana ulibatizwa ukarudi nyuma, ulibatizwa mara ya pili ukarudi nyuma, ama hujabatizwa kabisa, hujawahi, lakini unakutana na Yesu leo, unahitaji kufanya ushirika na Yesu.
Yote namtolea Yesu na inamia
Kama yuko mtu wa namna hiyo, anyoshe mkono.
nimeachana anasa kwako Yesu nipokee.
Kama yuko mtu wa namna hiyo, kama yuko mtu wa namna hiyo,
Yote kwa Yesu, kwa Yesu, yote kwa Yesu,
yawezekana ni wageni wetu waliokuja, ungetamani kubatizwa katika kanisa hili la Waadventista wa Sabato la Segerea. Kama uko unaona mambo yako ulio nayo ni magumu, nahitaji tu kubatizwa ili Yesu anifanye upya.
upendo ushinda Yesu natoa.
Kama upo katikati yetu, nyosha mkono, mimi nitakufuata nikushike, tutaomba pamoja na wewe. Kama yuko mtu wa namna hiyo, kama yuko mtu wa namna hiyo, beti la mwisho, beti la mwisho wa wimbo namba 122.
Yote namtolea Yesu na ninaona sasa furaha ya ukombozi na sifu jina lake. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, upendo wako ushinda Yesu natoa.
Kama liko jambo Mungu anazungumza nawe wakati huu, tufumbe macho, kila mmoja akiomba hicho alichokisikia Roho wa Bwana akimwambia, na Mungu akutendee. Lakini inawezekana uliona aibu mpendwa kunyosha mkono wakati ule nikisema. Watu wamefumba macho. Kama uko unaogopa, lakini Roho anakuambia nyosha mkono, ni wewe, nyosha mkono. Kama yuko mtu wa namna hiyo, anyoshe mkono. Anahitaji ubatizo hata sasa wa maji mengi, sio ubatizo tu, wa maji mengi katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Baba yetu Mungu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Watoto wako wamekuja, si kwa sababu nimehubiri, Si kwa sababu nimewambia waje, ila ni kwa sababu umesema nasi na umetuhakikishia unazo nguvu za kutenda kwa watu wako hata leo. Watu hawa tuliosimama, kila mmoja mmoja, Yesu kwa jambo na haja na hitaji lake alilonalo, sikia ukamtendee. Je, ni vizuizi kama bahari ya Shamu? Ondoa katika maisha yake. Je, ni vizuizi kama kina Sihoni na Ogu, wale warefu na majitu ya kuogopesha? Yamkini ni madeni, yamkini ni ndoa, yamkini ni mahusiano, yamkini ni watoto. Yesu, ondoa misiba ya kutisha kwa watu wako. Asante Yesu kwa kuwa umesikia. Kila mmoja mmoja, Bwana, ninakushukuru kwa kuwa umetenda. Wako marafiki zetu wanaotutazama kwa njia ya kimtandao, nanyi Mungu akawatendee na kuwafanyia makubwa sawasawa na imani yenu. Mungu, asante kwa ajili ya Sabato ya leo ya kuwa kumbukumbu katika maisha yetu. Uweza wako sasa na upite katikati ya mkutano huu. Ponya magonjwa ya watu wako. Ponya misiba walio nayo ya siku nyingi. Geuza mateka kuwekwa huru katika jina la Yesu Kristo tangu sasa. Asante Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Amina. Bwana Mungu awabariki.